Utukufu kwako, ee Bwana.
Sura ya 5 aya 13 hadi ya 16. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tukae. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Yesu ameyatumia maneno hayo akiwaalika wafuasi wake kuwa chumvi na kuwa nuru. Kila mmoja anafahamu nini kazi ya chumvi, nini kazi ya nuru. Chumvi ina kazi nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Kwanza, chumvi hutumika kama kikolezo cha chakula. Kama mtu ana tatizo la sukari, la sukari ama tatizo lolote la nini, anatumia chakula kija bila chumvi, kwa kweli kinakuwa hakina ladha. Ni mojawapo ya kolezo kufanya chakula kipate kulika. Na chumvi ikitumiwa vizuri huleta furaha kwa watumiaji, lakini ikitumiwa visivyo huleta chuki na hasira. Kipindi kimoja kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaitwa Mwanameka, miaka 77, 70 huko. Mama huyu aliandaa chakula. Kwanza asubuhi aliandaa vizuri chai ya maziwa nzuri kabisa, vitafuno vyote vizuri, lakini akajikuta badala ya kutia chai sukari akatia chumvi. Na yote ilitokana kwa sababu wakati anapika alikuwa anachungulia wanaume huko nje wanaopita. Akajikuta amechukua kopo la chumvi akatia kwenye chai badala ya sukari. Sasa Mwanameka alileta changamoto kubwa sana hata kuvunja ndoa ya watu. Mume wake alikuwa amekuja na wageni, wakanywa ile chai ikawashinda, wakavumilia. Mchana akawa ameandaa vizuri kabisa chakula, kuku amemrosti vizuri na madiko yote ameweka, yaani ukisikia hiyo harufu unasema leo mambo poa. Badala ya kutia chumvi kwenye mboga akatia sukari. Wageni walipoingia wakaonja, Mimi kama Mtoto nishirikije kusali hata kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, kwa ajili ya wokovu wangu? Neema zilizoko mbele yangu nyingi nimezichotaje mwezi huu wa Rozari ambao leo tunaufunga? Nimekuwaje mfano wa kuwavuta wengine kuona thamani ya rozari katika maisha, kuona umuhimu wa rozari katika maisha, na sio kwa mwezi wa rozari tu. Yesu anatuambia ninyi ni chumvi, ninyi ni mwanga. Tujiulize swali mimi na wewe, je, sisi kweli ni chumvi inayokoleza na kuponya? Sisi ni chumvi inayofanya imani ikue, ama sisi ni chumvi ile ambayo imeharibika inaua? Mojawapo ya kitu kinachoua ni wivu. Wivu ni ugonjwa mbaya sana. Wivu ni ugonjwa mbaya sana. Wakati Aliko